Huyo ni Prince Dully Sykes. Dully, inabidi wiki ijayo tufunge naye mwaka peace, eh?
Of course.
Inabidi tufunge naye mwaka.
Yeah.
Na pingi au vipi? Bana, tulikwambia tuko na mwanetu anaitwa Zingo kwenye Mwana Tuongee au vipi bwana, eh? Zingo, inakuwaje?
Bwana, inakuwa poa mzee.
Kama kawa?
Kama kawa.
Freshi?
Fresh.
Bwana, hiyo miwani zenu vipi? Bwana mnanichanganya.
Kwa nini?
Utaelewa tu.
Eh? Hizo miwani vipi? Karibu sana Macintosh.
Bwana, asante.
Au vipi? Lion.
Nataka leo uniambie kwa nini unanitaga Macintosh.
Sijui kwa nini nilikuja. Hivi mimi ndo nianza kuita hivyo?
Kwa sababu wewe umekuwa ukiniita sana Macintosh, Macintosh. Watu wengi wamekuwa wakinipa majina, wengine wanaitaga Osokan. Imekuja kutokana na Mafioso, wengine wanapenda kuniita Godfather. Majina yamekuwa mengi sana yani.
Sure.
Mwisho wa siku unayapokea yote.
Unajua mimi kuna kitu ambacho nikuja kugunduaga, huyu jamaa ana akili sana. Unajua nilikuwaga sijui kama jamaa ana akili. Najua jamaa yuko friend, lakini sijui kama ana akili kiasi hicho.
Kaa hapo bro.
Kuna siku nilikutana naye eneo fulani.
Sogea, sogea tu hapo Rich. Yeah.
Kuna siku kuna eneo nilikutana naye. Sitaki kuambia wapi sababu utajua story gani nazungumzia.
Ndio.
Lakini kuna siku nilikutana naye sehemu mshikaji. Sasa nikakuta yupo na client. Yaani yeye yupo kwenye eneo lake la kazi, alafu yupo na client. Alafu anampanga yule client. Ni jamaa mali, sio jamaa akili sana. Kwa sababu nikaja ninavyomjua, alafu zile nondo ambazo anatema kwa client. Nikasema huyu jamaa kumbe tofauti na ambavyo nilikuwa namfikiria bwana.
Yeah.
Huyu jamaa ana akili sana. So one of the brothers ambao nimekutana nao kwenye industry miaka ya nyuma kidogo, lakini pia baada ya kuja kumjua zaidi nilisemaga tu huyu jamaa, unajua kuna wale watu ambao wanasema hivi, huyu jamaa shughuli yake nitaifanya. Yaani huyu shughuli yake nitaifanya.
Huu ni mwache kwanza.
Yaani okay fine, hawa ni my brother tuwatega waweko hapa yani, unajua vile.
Yeah, sure.
So shout out kwako brother, karibu sana.
Thank you. Thank you.
Nikikutanaga na wewe kila siku, siku yoyote ile, naonaga ni blessing, unajua it's a blessing yani.
Bwana. Yeah, shukrani sana.
Unajua siri moja ya mtu paka anaitwa Godfather. Unajua eh? Oya.
Mlete maana. Wewe umekuwa unatoaga sana punch.
Oya.
Kuna Instagram nakaga nasikilizaga vitu vyako.
Oya. Unajua hilo sio jina, unajua Godfather man, hilo sio jina la anapewa kila mtu eh?
Okay.
Unajua Mungu Baba.
Yeah. Oh, okay.
Unaelewa? Mungu Baba. Sasa ni Godfather wa nini?
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Kwa mpaka mtu anakupa cheo cha Godfather, ina maana yake wewe umezidi kiwango cha hekima,
Yeah, sure.
Fikiria.
Yeah, okay.
umeelewa?
Okay.
Kwenye jambo hilo. You understand?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mpaka mtu akija bana, jamani expert wa ma forex, sijui manini, sijui manini, huyo ye Godfather, maana kwenye area code hiyo hata kama labda umeshaacha hiyo expertise, lakini you are a Godfather.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana kuna mtu kama Dr.
Thank you.
Dre labda afanyi ngoma saizi, lakini tunamuita Godfather.
Yeah.
You understand? Mtu kama Eminem labda afanyi mavitu yao anayofanya, lakini anabaki na ile title.
Yeah, sure. Eminem, yeah.
You understand?
Wakina Mr. Two Sugu.
Yaani yeye hawafanyi tena hayo mavitu, lakini anabaki na ile nini?
Yeah, sure. Yeah. Heshima.
Title na heshima na nini.
Heshima.
Wakina Jay-Z mpaka sasa hivi Magrammy hawawapi tena hawapati nomination.
Nomination, yeah.
Wanapewa tu tuzo za heshima. You understand? Kwa sababu ya kile ambacho walikichangia kwenye hiyo sehemu.
Sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo brother Zingo, mtu mpaka anakuambia wewe ni Godfather, mimi nikikuona hivi hata nikute hauna gari, nikute si hauna nini, si hauna nini. This nigga is a Godfather, man. Like you understand?
Thank you. Thank you, bro. Thank you.
Yeah, so man, I appreciate mara nyingi sana ukiwaga nakutana na wewe man.
Yeah. Yeah.
I'm proud pia kukufahamu.
Yeah.
Najivunia pia kuwa mwana ambaye wewe unamfahamu. Unajua maana issue sio kwamba Msiri mwanangu, Msiri
Yeah.
Yeah,
Yeah.
anasemaje huko aliko?
mwanae.
Alipo, yeah, sure.
Hiyo nao ni jambo jingine.
Sure.
Yes sir.
Yeah, karibu sana Zingo.
Thank you, Msiri.
Tuna Bush Dinner Talk
Yeah. Yep, tarehe 21 na 22 Disemba hii.
22. Yeah, hebu tuanze kuliongelea hilo.
Yeah. Wow.
Maana hapa tukianza kuongea mafaili yako ni mengi sana Zingo.
Bila shaka mimi nimefurahi pia kuona mko pamoja kwa sababu wakati Molo Online TV na radio inazinduliwa, Msiri ulikuwa host.
Au vipi? Yeah.
Mambo ni mengi. Kujitafuta kwa.
Shout out kwa Balozi Kie.
Ndo maana nikasemaje, nikasema bwana huu mwaka ukiisha, otherwise kama ile issue ulioniambia jana bwana
Yeah.
Yeah.
tufanye podcast tuongee na nini, tuna vitu vingi sana vya kuongea,
Tufanye podcast, yeah. Yeah.
Mambo ni mengi sana.
ambapo yani Zingo kuna namna ambavyo ulijuana na Msiri, ulijuana na Richi, ilikuwa yani kuna kisaiko fulani hivi na tushakuwa na empire.
Yeah. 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 Yeah, sure.
Kwa hiyo hilo tutazidi kula muda, lakini tunaweza tukaongea nje ya mic au vipi?
Yeah. Yeah, sure.
Twende tukaongelee hiyo Bush Dinner Talk mzee.
Yeah. Yeah, okay. Bush Dinner Talk ni tukio ambalo wakati naliandaa nilikuwa nafikiri kama ambavyo Russia wanafanya, kama ambavyo mataifa mengine makubwa hufanya. Mazungumzo mengi ambayo yanawaza katika engo kubwa hayafanyiki kwenye restaurant, hayafanyiki kwenye jumuiya ya watu wengi. Yanafanyika somewhere ambayo iko so cool, yani watu wanaweza kusikilizana.
Yeah.
So nikatamani kuwa na talk ya kila mwaka ambayo iko strong, watu tukutane pamoja, vijana, watu wa makamo, tuzungumze kuhusiana na biashara, malezi, familia. Unajua kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea kwenye jamii tunashindwa kuvitatua kwa sababu hatujaweza kutengeneza misingi mizuri. Yani hatuna source nzuri ya kuwa guide watu. Kwa hiyo unaona kwenye ma video watu wanaposti vitu vya ajabu na nini. It's all about hatuna misingi, na misingi inajengwa katika mazungumzo.
Yeah.
So hatuongei, hatuna utaratibu wa kupiga story. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza platform na ilianza mwaka jana actually, tulifanya Mikumi National Park. My idea na ama idea yetu kaya Bush Dinner tunapenda kuifanya kwenye vivutio vya utalii kwa sababu ya
Niangalie huku alafu ongea hivi. Unaona unasikia hapo, unasikia hapo jisikie.
okay, yeah, sawa. Yeah, okay.
Yeah.
Mimi sio vitu vyangu hivi. Kwa hiyo
Ndio maana nakuelekeza sasa, twenzetu.
asante MC. Kwa hiyo tuliamua kuja na segment ambayo watu wanaongea kwa pamoja, tunapiga story na tunaelezana kuhusiana na biashara, malezi pamoja na mambo ya kifamilia. So tutakuwa na hicho kitu tarehe 21 na 22 katika pori la akiba Pugu Kazimzumbwi. Nimesema hivi vitu tumekuwa tukifanya kwenye misitu na maeneo ya utalii kwa sababu ya kugusa sekta ya utalii. Kumbuka mama yetu Samia amekuwa akipambana sana.
Yeah.
Unakumbuka ile tour ilifanyika, na nakumbuka ulifanyaga kitu kwa Kiswahili na Kiingereza.
Of course, yes. Yes.
Pisa ilifanya kitu kizuri sana. Inabidi tuamshe ile kitu ya.
Yeah, sawa.
Yeah, kwa hiyo ni tuna support eneo la utalii, lakini keki ya utalii ni kubwa kinoma.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwa nini haya mazungumzo tusiyaweke katika eneo la utalii. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kwenye misitu. Unajua Tanzania Forest Services ama TFS wana zaidi ya misitu 60 ambao wameitengeneza nchi hii.
TFS.
Magamba Forest, karibia kila mkoa wana msitu ambao una kila kitu. Yaani ndani ukiingia unaweza ukafanya camping na maisha yakawa poa. Sasa taasisi kama ya kiserikali kama ile inahitajika ipate watu ambao wana create vitu ambao vinawapeleka watu kule kwenda kufanya activity. That's why tukaja na Bush Dinner Talk.
Okay. Yeah.
Hii ni siku ambayo tunakuwa na chakula cha pamoja.
Kabla hujafika huko, walengwa wa hiyo Bush Dinner Talk ni watu gani na kwa nini mnawalenga hao watu?
Yeah. Nice. Yeah. Safi. Walengwa ni watu kutoka taasisi, kwa sababu taasisi siku hizi zimekuwa zikifanya team building, wana build the team. Unajua ukiwa una ofisi na watu hawakam pamoja kama familia, lazima itakuwa scattered. Yani kila mtu anaweza kuwa anawaza kwenye eneo lake. Lakini ukiwa una team na team ikawa iko build, maana yake watu wataweza kuenda katika direction nzuri. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la watu kutoka maofisini. Kwa mfano watu ambao tuko hapa Bongo FM, TBC FM, TBC Radio, TBC TV kule Ukweli na Uhakika, wanaweza na wenyewe kuwa sehemu ya hili tukio.
FM. Mm. TV. Mm.
Tunawakaribisha wao kwa sababu ni kundi la kwanza tunaloliangalia. Kundi la pili ni kwa watu wanaofanya biashara.
Mm. Mm.
Lazima watakuwa wanahusiana na watu wengine, kwa sababu kwenye mazungumzo yetu tutakuwa tuna mazungumzo ya mahusiano. Mahusiano ni kibiashara, kifamilia.
Mhm. Ah, hapo sawa.
Usiende kule sasa kwenye eneo lako.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Usiende kule kwenye eneo lako, unaona sasa?
Ukitaja mahusiano tu okay.
Unaanza kumkumbuka yule kule, hamna.
Okay.
Mahusiano yamegawanyika, mahusiano yako ya engo nyingi.
Mm.
Ukiacha haya ya mtu na mtu wake, kuna mahusiano ya mtu anayefanya biashara na mwenzie, kuna mahusiano kati yako na wafanya biashara ambao wanakusaidia kazi dukani ama eneo lolote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ukiwa mfanya biashara unabidi uje, kwa sababu utajifunza engo nzima ya unawezaje kufanya mambo yako na watu msipate mtafaruku.
Mm. Mm. Mm.
Unajua dili nyingi siku hizi zimekuwa zinafeli kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano mazuri.
Nzuri.
Yeah, so sisi tumeamua ku come up na hichi kitu.
Mm.
Lakini kundi la tatu ni kundi la familia. Kwa kama mtu umeoa, umeolewa, hii ni tukio ambalo linakuhusu kwa sababu tutazungumzia namna bora ya kuwa na kuwa na malezi mazuri.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na hawa speaker wa aina tatu tofauti.
Ah, kuna speaker tena kule?
Yeah, tuna speaker ya
Yeah, kuna
Speaker, ah, wazungumzaji.
speaker wazungumzaji.
wazungumzaji kaka.
Speaker by the way tutakuwa na speaker kwa sababu tukio letu ukiachana na chakula tutakuwa tuna entertainment area.
Eh. Mm, mm,
Na mimi naomba niseme exclusive sasa.
mm, mm.
Msiri Breeze ndio atakuwa host wa Bush Dinner.
Oya makofi, oya, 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 oya.
Oya anaenda kulala Pugu. Oya, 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 oya. Oya.
I say, naomba nitoe exclusive, yeah, exclusive.
Hiyo utani au kweli?
Wakati tunakuja na team na Liche tulijadiliana tukasema kwa nini tusiweze kuwa na Msiri Breeze, Msiri Bling.
Ah, hii kubwa sana kwangu wanangu. Yote sawa.
Na posta yako iko tayari by the way, tukitoka hapa tutaiachia kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2024 utakuwa host wa tukio letu ambalo litakuwa tukio ambalo lina hadhi yake kwa kweli, kwa sababu ya namna ambavyo tumejiandaa.
Ah. Ah. Da. Da, shukran.
Na kwa entertainment kaka, tutakuwa na kitu kimoja kinaitwa acoustic fusion. Sijui kama una
Acoustic fusion.
Hapo hapo kwangu, hapo hapo kwangu. Bosco alitoka The Mafik kwa sababu ya mkataba.
Acoustic.
Mkataba.
Ah.
Au sio bana?
Yeah.
Na mimi sija kapanda mic. Oya, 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 chukua bakuli kabisa pale.
Yeah.
Oya, oya, bibi bado mambo huko.
Kweli, kweli.
Wewe mwanangu za uso.
Oh, unajua bwana show watu waja, Zingo, Zingo.
Sasa
Nakuja kwa shafeda hapa.
unaanza kublame bwana, ile show nimeenda sijalipwa.
Sijalipwa, nauli sijapewa, chakula sijala.
Nauli sija na nimelala sehemu mbovu.
Hiyo tumefanya gashona mwanangu Lichi. Au sio Coco Beach hiyo kudade.
Ndio. By the way, watu ambao hawamjui Lichi, Lichi ni miongoni mwa watu ambao wako nyuma ya Msiri Breeze since day one.
Yeah, sure, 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 sis, my brother pia.
Wako nyuma yangu, muda mrefu sana.
Yeah.
Ni mtu poa, ni mtu ana akili nyingi sana katika creative.
Takuja kuwapa hiyo story, siwezi kuisahau. Tumefanya show Coco Beach mwanangu.
Ndio.
Hiyo ilikuwa mwaka 2012 sijui 13 hiyo, tuko chuo. Oya mwanangu, tunafanya show sisi hapa, afu kuna mpuzi mwenyewe baada ya kuona hivyo kaenda kuanzisha Coco hiyo. Pembeni huyu jamaa anaitwa DJ K3, sijui hata yuko wapi rafiki yangu. Yeye kaenda kufanya opening afu anagonga mangoma. Ambayo yani
Watu wote wame
Watu wameamsha.
mimi mwenyewe nilikuwa natamani kwenda kule. Ila kwa sababu si inabidi baki. Sasa
ukaze.
No, no.
kwa tukabaki sisi waandaaji na wasanii kwa sababu hatuwezi kutoka pale. Saa kuondoka ilikuwa nani.
Ni noma. Ni noma.
Anyway, tulikuwa najaribu tu kuchangamsha kwa sababu kwanza mimi ni kubwa sana hilo na nashukuru, na nimekuwa balozi wa vijana, nimekuwa niki watu wengi sana, na leo na mimi nataka nitoe exclusive piece.
Yeah, sure. Sure. Yeah, sure. Yeah. Hongera sana.
Tunakuwa watu wengi wanakuwa wanatusikiliza hapa kila Jumapili, lakini nimekuwa nikutana na message nyingi sana DM, Msiri labda naomba namba yako, naomba namba PC, naomba namba nini na nini, na sisi tumeshakuwa ni identity ya vijana, au sio bana?
Yeah. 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 Yeah, sure.
Kwa hiyo leo pia nitatoa namba yangu rasmi, au vipi bwana?
Sure. Yeah.
Kwa hiyo kuna chochote unataka kukutana na nani, una tatizo gani, au sio?
Yeah. Yeah.
Mwingine ni ngumu sana kutuma message, au vipi?
Yeah.
Mwingine ana kitochi, anatamani kuwa na mshikaji ambaye yuko media.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa tukiwagusa vijana wengi, wana maswali mengi. Kwa leo kwa mara ya kwanza kuwa attention, nitataja namba yangu rasmi na Peace na Peace atataja namba yake rasmi. Yaani hiyo tunafunga mwaka kiivo. Kwa nini tuongeze watu?
Okay.
Tuna Bush Dinner Talk, kuna mtu anataka kujua, umeona, anataka kujoin, amesikia Msiri yuko pale, kwa hiyo na yeye anataka aje, au vipi?
Tunabush tunatoa.
Sio wote tuna smartphone, sio wote tuna Instagram, mwingine hajui atakupataje. Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza leo kwenye maisha yangu ya media nitataja namba na nitajibu maswali mengi.
Yeah.
Tuendelee Zingo.
Yeah, karibu.
Wajipa nani ki break kidogo.
Yeah, sure.
Tutakuwa hosti, kutakuwa kuna wazungumzaji wengi.
Yeah, sure.
Tutakuwa tuna acoustic au vipi?
Yeah, acoustic fusion, yeah.
Yeah.
Ulikuwa unaelezea acoustic fusion.
Yeah, ndio hiyo tunaenda sasa kwa kwenye acoustic fusion.
Yeah. What is that?
Ni mtindo wa mziki ambao ukipigwa kwenye maeneo ambayo yana utulivu kama polini. Kumbuka tunafanya katika poli la Akiba Pugu Kazimzumbwi. Ni poli fulani ambalo ukiwa pale ndio unaelewa namna ambavyo wanaitaga mapafu ya Dar es Salaam.
Mapafu ya da.
Unakumbuka ushawahi kufanyaga jingle pale wakati tunafanyaga ile nani nyingine ya.
Yeah. Puff ya dar. Yeah.
So ni eneo zuri na mimi lile eneo nimeweza kulifanyia kazi muda mrefu. Nakumbuka tuliendaga Msiri zamani sana ya kabla hata halijazinduliwa katika ile level. Kwa hiyo sasa ukipigwa mziki pale ama acoustic na mtu atakuwa kwenye mic anaitwa Goodluck Mumbuli, miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri kwenye show ya Beda. Nakumbuka last week mlikuwa na Beda Andrew, So alikuwa na show yake live, tulifanya makumbusho.
Oh, yeah.
So alipokuja Mumbuli kuimba, mimi niliamka, nilipata msisimuko, nikasema Mbona kama anahitaji huyu mtu inamhitaji, ana vocal fulani hivi akitoa polini, pisi unatulia, unajua yani.
Hapo polini na baharini si ndio sehemu ya kufanya mazoezi ya kuimba? Sasa kule ndio itakuwa kwenyewe.
Kwa hiyo tutakuwa tuna acoustic ambayo ataifanya kaka yetu Good Luck Mwambuli ambaye atakuja kuua. Ni kaka kutokea Mwanza City. So yeah, tutakuwa na mtindo huo wa mziki fulani ambao ni wa taratibu, ambao ukimbizani, so hip hop, yani ni mziki ambao unaweza ukasikia
Rock City.
Vitu fulani hivi ambavyo hata ma CEO wanaweza kusikiliza wakaenjoy.
Wakaenjoy.
Yeah, ndio maana ya fusion, yani unakuwa injected. Unajua unaingia ndani.
Unaingia ndani, Yeah, unapata hicho kitu.
Pisi mwenyewe ashawahi kuimba katika harakati zake.
Mimi amekuwa ananisema mimi jamaa na akili. Ila mimi nishaikutana na watu. Ila Pisi ni genius sana jamani.
Yeah, sure. Pisi noma sana.
Sawa bana.
Chukua hizi salute kaka.
I appreciate you, bro.
Tuko live kabisa.
Appreciate kabisa.
Sawa. Nataka kujua listi sasa ya wale watu ambao umewalika. Achilia mbali na hii exclusive ya kusema Msiri nitakuwepo pale. Kwa hiyo na mimi nitafurahi kujumuika na vijana wenzangu au vipi na mataasisi tofauti tofauti, kwa sababu kujifunza hakuna kikomo au vipi?
Ndio. Yeah, hakuna kikomo, yeah, sure.
So tunapoenda kule hatujui tutakutana na nani. Kwa hiyo na wewe nakushauri toka mwanangu. Yaani fursa inabidi uifuate.
Twenzetu.
Twenzetu Pugu Kazi Mzumbwi kwenye Dinner Talk.
Yeah. Tarehe 21, 22. Hiyo umeipeleka kisasa kweli unajua. Yaani kuna muda mzima unajikuta Eminem. Yeah. Lakini mimi nimependa hii talk kwa sababu umeona huu utatu ambao tuko tunaongea hapa.
Sawa.
Watu hawajui nyuma ya pazia si ni marafiki kinoma noma.
Alafu kuna mambo mengi.
Sio marafiki, yani kuna level ya urafiki unaweza kutoka, alafu kuna vitu kila mtu aliamini kuna kitu ambacho wewe unacho.
Yeah, sure.
Hicho kitu ambacho unacho, kwa mfano last time mimi nasemaga, nawaambiaga wanangu, hata mwanangu Shoni waga namwambia kwamba Shoni una hela yangu, wacha mambo ya kidwanzi.
Ujue fanikiwa mapema mwanangu nakudai, mfanye ufanikiwe.
Umeona?
Mfanye ufanikiwe kwa sababu usinichanganye.
Umeona? Oya, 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 oya. Nikiona sijui mwanangu kuna kipindi Zingo nilikuwa namuona simuelewi, oya. Namba vocha 10,000 kwanza. Umeona? Nikatenga muda. Oya mwanangu sikiliza. Dakika mbili kwamba una hela yangu mzee wangu. Kwa hiyo sasa unapoleta habari hizo unakuwa sikuelewi au vipi?
Yeah, sure.
Maana yake ni nini? Tuna sasa hivi kwa mtu mwenye ambaye hana akili timamu hapendi kumuona anayemjua anafanikiwa.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Lakini akifanikiwa anataka asaidiwe na mtu anayemjua.
Yeah. Diwe. Yeah. Yeah.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Sasa tofauti yetu sisi hapa tunaowajua tunatamani wafanikiwe kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kama hakujui.
Yeah. Yeah, very true. Very true.
Au vipi bana?
Lakini watu wengi wanaosaidiwa wanasaidiwa na watu ambao hawajui.
Hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni kind of business. Lakini leo Zingo mimi naweza kukosa kodi. Mimi nishakosa kodi mara nyingi sana. Naenda kulala kwa Lichi, naenda kula pale, nafanyaje nini au vipi?
Yeah, sure. Yeah. Yeah, kitambo iko, lakini sasa hivi umejipata.
Yeah. Yaani bado sasa tuna maisha yale. Yaani tatizo hata mimi nikiwa na hela nikimwona Lichi nitakuwa sina tu. Umeshanielewa? Nitakuwa sina tu kwa sababu kuna namna tayari ni kama babangu, kama brother.
Yeah, kama brother.
Au sio bana?
Yeah, sure.
Na yeye kuna namna ambavyo amenitengeneza mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku atapokuja kufanya maongezi na mimi, haji kufanya maongezi kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya nini, ingawa tulikuwa tuna hiyo room.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona, atakuja kuniambia it's all about kazi, it's all about deal.
Yeah, sure.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo mimi au sisi hapa sio marafiki tena, sisi ni ndugu kwa sababu vile ambavyo tunavyo tumevishikilia, au sio bana?
Yeah, kweli.
Na baada ya kuvishikilia tunategemeana. Kwa hiyo unajikuta mimi hakiwezi kupita mwezi kama sijampigia Peace kuhusiana na deal fulani au vipi, idea fulani tunaifanyaje, na tukiipata hapo hapo inaenda, haijalishi return yake itakuwaje.
Yeah, sure. Yeah, very true.
Lakini siku watu wakianza kukuzingatia, tunasema huyu ashafanya project ya Mheshimiwa Rais, kashafanya project hivi na hivi, ni siku moja, wana tuna siku moja tu, one day
Yeah,
Yeah, man.
ya kubadilisha maisha yetu yote.
amen.
Sasa siku hiyo one day ikifika, tukute tulishafanya vitu vingi ambavyo vina impact.
Yeah, very true. Very true.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba sisi ni marafiki, mimi nakataa.
True.
Kwanza mimi sinaga marafiki, rafiki lawama. Sio bana?
Yeah,
Yeah, sure.
Rafiki lawama.
very true.
Kwa hiyo sisi tuna wana, una jambo unalifanya kutoka kwenye wana tuna familia.
Sure.
Au vipi? Ambapo kama mimi leo naweza kwenda zangu sehemu nikala mtungi, nikazima, Zingo utanibeba kwa kunihifadhi, watu wasinione, nisiharibu brand. Au vipi? Na vitu vingine kama hivyo. So tuna story nyingi, kwa hiyo tubaki kwenye Kwenye point ya Bush Dinner Talk, nataka kujua listi sasa ya wazungumzaji na watazungumzia nini.
Yeah. Dinner talk, yeah, sure. Yeah, okay. Yeah.
Nataka kujua listi ya wasanii au vipi.
Yeah.
Nataka kuona ile picha ya tamasha sasa. Nataka kuona picha ile ya Bush Dinner Talk.
Yeah.
Yaani mtu hata anasikiza radio sasa hivi anasema da, hii mimi sikosi kwa sababu fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo.
Yeah, sure. Yeah, funny, yeah.
Yeah.
Karibu mheshimiwa.
Okay, asante. Katika Bush Dinner Talk 2024 tarehe 21 na 22 katika pori la akiba Pugu Kazimzumbwi, tutakuwa tuna wazungumzaji watatu wakubwa na tumewatenga katika makundi yao kutokana na sifa na kile kitu ambacho wanakifanya.
Okay.
Mzungumzaji wetu wa kwanza ambaye ndo main atakuwa main speaker anaitwa Ibrahim Lwegelela. Huyu jamaa ni ndio chairman wa Tanzania Tulivu Foundation.
Oh, okay.
Tanzania Tulivu Foundation ni foundation ambayo inasaidia kuhakikisha inatoa maelekezo kwa Watanzania kuhusiana na elimu ya kuwa mtulivu. Unajua utulivu ni sanaa.
Okay. Kweli, true.
Yaani sio kila mtu anaweza kuwa mtulivu.
Of course.
Ndio unakuta kuna mtu mwingine anaweza akapata milioni 10 sasa hivi, baada ya wiki imepotea.
Alafu? Kapagawa.
Kapagawa, unajua amekosa utulivu.
Yeah.
Sasa foundation hii inasaidia kuwa guide watu katika utulivu. Kwa hiyo yeye atakuwa ni miongoni mwa speaker ambaye atakuja kutufundisha utulivu katika mambo yetu.
Yeah. Tutulie.
Tutulie. Yaani unapata deal, kwa mfano umepata kazi leo hii.
Chill.
Tulia, yani tulia. Unaendesha gari, tulia. Kwa nini ukimbie?
Maintain.
Yani kwa nini uko kwenye bodaboda unawahi sehemu? Kwa nini unakimbizana na vitu? Yani baba wangu marehemu alikuwa ananiambiaga msemo mmoja ambao mpaka leo ninao.
Yeah.
Ananiambia, mwanangu, hakuna sehemu unaweza ukawahi kama ulichelewa.
Yeah, kama tayari, yani kama ulishachelewa tena.
Hakuna sehemu unaweza ukawahi.
Ukawaya.
Kwa hiyo huwaga nikikaa kwenye bodaboda huwaga naambiaga bodaboda, mdogo mdogo niangalie mabango ya mapya yakoje na watu wamejengaje vitu na nini.
Twenzetu tu mdogo mdogo.
Yote hii ni kwa sababu ya hata ikitokea hatari unaweza ukaona mbele. Kwa hiyo Bwana Ibrahimu atakuja kutuelekeza namna gani ya kuwa mtulivu. Lakini tuna madam anaitwa Joyce Wilfred ambaye yeye atakuja kuzungumza eneo la finance.
Okay.
Madam Wilfred anafanya anashauri mambo ya auditing, na unajua watu wengi wanaanzisha biashara lakini hawajui elimu ya kulipa kodi, elimu ya namna gani alipe kodi kwa ufasaha.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini wengine wamekuwa hawana mipango ya kifedha ya kitaasisi.
Okay.
Yaani sijui niwekaje unielewe. Unaweza kukuta mtu pisi anaanzisha biashara lakini ajui namna gani anaweza kuiendesha ile biashara ili kumletea faida. Sijui kama umenielewa.
Yeah, of course, of course. Vizuri sana.
Kwa hiyo tuna makundi ya watu wengi sana. Robert Kiyosaki, mmoja kati ya kitabu chake amewahi kuandika katika biashara nyingi zinazoanzishwa, biashara chache sana zinaweza kumaliza miaka 5.
Of course, yeah.
Yeah, anasema ndani ya miaka 5 biashara nyingi ufa.
Zinakufa.
Sasa zinakufaje? Kwa sababu ya maybe watu wengi hawana elimu ya kifedha kuongoza hizo biashara. Kwa hiyo Madam Joyce Wilfred ambaye amekuwa na taasisi yake akifanya kazi na mataifa mengi, lakini ndani ya nchi pia akifanya kazi na taasisi nyingi katika eneo la finance.
Exactly.
Sasa katika kuhakikisha watu wanaelewa umuhimu wa kuweza kutumia fedha vizuri katika taasisi. Yeah. Tuna mtu mwingine ambaye anaitwa Eric Crispin.
Okay.
Eric Crispin ni one of my best brother. Huyu ndio miongoni, mnaniona mimi nimekuwa mzuri kwenye mambo ya public speaking, Nimekuwa mzuri kwenye mambo mengi ninayoyafanya.
Yeah, yeah.
Labda huyu ndiye alijua nini ninacho.
Nini unacho?
Alinisupport toka nikiwa ni mdogo sana, hususan kwenye eneo la talk.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu naelewa uzito wake na amekuwa akifanya team building kwenye makampuni mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo na imani katika somo ambalo tumempatia la kuja kuzungumza katika eneo la namna gani watu wanaweza kubuild team. Kama hapa ofisini mnawezaje kukaa kwa pamoja mkawa marafiki?
Yeah.
Yaani msio na vinyongo. Ukimwona mwenzio amepata gari usitengeneze ile jealous. Unajua kiasili binadamu ni mbinafsi kiasili.
Yeah.
Sasa watu wengi wanashindwa kuficha ile asili, wanaionyesha nje.
Yeah, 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 sure.
Ndio maana unakuta mtu anaweza kununua gari asiliseme, akapata mtoto asi showcase.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu unajua wanasema macho yana mengi.
Yeah, sure.
Sasa mi naona ni hakuna macho yana mengi, ni kwa sababu tumeamua tu Kuifanya asili yetu ya ubinafsi iweze kushamiri, yani kutawala maisha yetu.
Yeah, okay.
Yeah, kitu ambacho Eric Crispin anakuja kukiondoa kwa kutengeneza group building, team building, ikiwa na maana ya kuwa una mtu unaishi naye nyumbani, ni mfanyakazi wako, anakusaidia kazi. Mnawezaje mkasocialize katika namna nzuri?
Oh yeah.
Unawafanya kazi wanakusaidia kazi zako ofisini, mnawezaje kufanya mambo yenu katika usawa? Kwa hiyo tuna haya makundi matatu ya talk.
Okay.
Eneo la kwanza nimetaja la utulivu, ambao utulivu unahitajika katika familia, taasisi na nchi.
Okay. Of course. Yeah.
Yeah, lakini tuna eneo la pili la finance, tuna eneo la tatu la
Kwenye finance hapo mwenyewe napataka.
yeah, na mimi na imani
Hela ndio tatizo.
yeah, watu wengi juzi nilikuwa naongea na watu, unajua Msiri, kuna haja ya kuwa mna vipindi angalau mara moja kwa mwezi nitakuwa nakuja tupige story.
No.
Mara nilikaa nje ya off mic kwa miaka mitatu minne nafikiri. Leo ndo for the first time nakuja na naongea. Interview yangu ya kwanza alinipaga Richard kitambo sana, miaka 7 sijui nyuma huko. Kwa hiyo katikati niliacha kwa sababu ya nilikuwa nimerelax tu nifanye mambo mengine, lakini naona watu hatuambiani ukweli. Watu sio kwamba hatupati hela Msiri, yaani watu tunapataga hela kinoma, lakini kuzifanya zile hela sasa zilete matokeo sasa ndio imekuwa shughuli.
Swala ndo hilo.
Yaani ukimpa mtu sasa hivi 500,000 hii hapa, au unamkuta kidimbwi jioni.
Ukipewa 500,000 si ndio pale unakuja kuomba ushauri mtandaoni, nakwambia njoo kitambaa hapa tuongee mida ya saa 4.
Na hiyo kitambaa ukifika,
Unapewa giza giza dakika mwisho ya
yeah, mwisho wa siku unaamka asubuhi una shilingi 40,000 na jana ulikuwa na 500,000, lazima uwe confused. Yeah, imeendaje?
imeenda ndio ndio nimelogwa amefanyaje.
Yeah. Kwa hiyo
Anyway, kulingana na time ya kwanza tunashukuru kwa Bush Dinner Talk kwa sababu
yeah, sawa.
Mtu anapaswa afanye nini ili kuattend? Hicho ni kitu cha muhimu sana.
ndio yeah, okay.
Yeah, okay. Tuna social media inaitwa Bush Dinner Talk Instagram.
Okay.
Lakini kumbuka Bush Dinner Talk ni mtoto wa Seek Adventure Tanzania. Ukiona hii logo hapa Seek Adventure Tanzania ndio imelea au imefungua Bush Dinner Talk the event.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia kwenye Instagram Seek Adventure Tanzania, na yeye pia unaweza ukapata.
Okay.
Lakini ukimtafuta Msiri pia anasema utataja namba yake kuanzia kwenye social media zake. Pia ni mtu ambaye ana ticket, anaweza kukupa.
Okay.
Tiketi zetu ni 105,000 tu, ambayo itakuwa include
Okay.
Bwana, hii show nalipwa kama milioni 7. Mungu huyu anafunga show mwaka kibabe.
yeah,
Oya, mnicheki wanangu. Na naomba tu hii hela mtakaonipa msihitaji, sasa na madeni mengi.
sasa katika 105,000 itaambatana na usafiri kutoka Mlimani City hadi Pugu.
Sure. Hela ndogo sana hiyo. Yaani katika swala la utalii ni gharama ndogo.
Yeah.
Unajua sisi tumeshafanya utalii,
Yeah.
Yeah, sure.
au sio bana? Tushaenda sehemu mbalimbali. Hata hiyo Pugu, hiyo laki, labda niwaambie tu ukweli maana hapa si hatudanganyagagi, au sio bana?
Yeah, kwa hiyo. Yeah. Yeah.
100,000 hiyo umeenda.
Yeah.
Au vipi? Umelipia kila kitu na nini na nini, lakini kuna baadhi ya vitu huwezi ukavipata. Lakini kwa list ambayo nilioiona pale sijui mnafaidikaje kiukweli na jinsi mtakavyonilipa mimi.
Katika 100,000 yetu tutakuwa tuna maeneo yafuatayo. Moja ni usafiri kutoka Mlimani City hadi Pugu Kazimzumbwi.
Okay. Yes.
Pili, tutakuwa tuna chakula, mtapata chakula hiyo dina yenyewe sasa, na tunapiga barbecue nyingi, yani nyama zinakuwa nyingi kuliko ndizi.
Umeona? Nyama nyingi.
Nyama nyingi hapo ndizi chache sana. Yeah, unajua vyakula vya polini mara nyingi yeah, sasa utakuwa umeelewa katika engo nyingine.
Leo kwenye nyama nyingi nimekuelewa. Hapo kwenye nyama nimekuelewa, lakini si nyama.
Maana Msiri najua Msiri pia anajipanua sana, yani akiwa anaongea kitu anaweza kukipanua sana.
Mziri bana.
Yeah, tutakuwa tuna nyama nyingi sana, lakini tutakuwa pia na tutakuwa na entertainment area.
Umeona?
Msiri bwana. Tumalizie basi kaka ilipobaki.
Achana sasa mambo ya nyama, mziri nataka nyama gani?
Nyama nyingi.
Achana.
Sasa amesema nyama nyingi.
Sasa nyama ndio nyama gani?
Zingatia neno nyama.
Sio hizo ambazo wewe unazisema ambazo unazimaliza. Anyway, tutakuwa tuna entertainment.
Ila mziri.
Hii 105,000 ina include mpaka entertainment.
Okay. Okay.
Then wasanii, waongeaji.
Wasanii, waongeaji wanaokuja kukupa madini pia.
Yep.
Unajua mtu anayekupa madini ya kufanya maisha yako sawa.
Alafu ni package ya wanaokupa madini, ni package ambayo
Ni package
Package.
ungeenda kwa mmoja mmoja ungelipia kwa mmoja mmoja.
mmoja mmoja, yeah.
Umeona bana, yeah.
Lakini tutakupa na eneo la kulala pia. Na niwaambie katika pori la Pugu Kazimzumbwi hatuna lodge wala hotel. By the way, tunalala kwenye tent.
Kwa sababu ni polini.
Sawa.
Kwa hiyo tunaishi maisha ya kipoli.
Sasa tunaruhusiwa kuja na nyama au nyama tutazikuta huko huko?
Pilau nafikiri utalikuta kwenye shughuli.
Unaweza kapita hapo Vingunguti ukabeba nyama zako au sio bwana, ukasema naenda kuzichomea kule kule.
Ukabeba nyama zako kweli, yeah.
Sasa unafika kule kule kuna nini Chief Kuka ana nyama ya nundu, nakwambia ile namna hiyo, ukaanza kujilaumu kwa nini umekuja na
Chief Cook. Yeah.
Kwa nini
nyama zako.
Na niwaambie tu chef wa msimu huu anatoka kwenye hoteli ya kifahari namba 1 Tanzania, ndo atatuchomea nyama zetu pale.
Umeona? Watu wenzetu ni Pugu tukafunge mwaka na kuna nyama za kutosha kama Zingo alivyosema. Mimi of course napenda nyama.
Ndio maana nani
Yeah. Lakini yeah.
Na aliposema kuna nyama nyingi.
Lakini Msiri niendelee kusema tuna activities nyingi Pugu Kazimzumbwi.
Umeona? Yeah.
Tuna activities inaitwa canoeing, kupiga makasia, miongoni mwa activities nzuri ya vijana au watu wa makamo wanatakiwa tujifunze, kwa sababu nchi yetu imezungukwa na maji.
Zingo kwenye makasia huko.
Sasa canoeing, kupiga makasia ya mazoezi pia.
Yeah. Na ni moja ya mazoezi pia.
Sasa ile kitu inabidi tujifunze, kwa sababu inaweza ikatokea hatari. Umekuwa kwenye maji, unajiokoaje?
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
So tunaamua kutumia ile utalii ule kama learning area. Unawezaje ukatoka kwenye maji na imetokea hatari? Kwa tutakuwa pale pia na hayo mafunzo.
Sawa.
Lakini lile eneo pia lina kabwawa, kwa tutavua samaki na unaruhusiwa kuchoma pale pale. Yeah. Kwa tutakuwa na fishing pia, tutakuwa na hiking, yeah, tutakuwa na forest walk kuzunguka ule msitu wote.
Nice. Ni siku ngapi?
Yeah. Ni siku mbili, tarehe 21 na 22.
Siku mbili.
Tunaenda tarehe 21,
Asubuhi tarehe 21 asubuhi.
tarehe 21 mchana.
Mchana.
Alafu tunaondoka mchana yake tarehe 22.
Ambapo mimi nikitoka huko nakuja moja kwa moja kukupa feedback yaliyokuwepo kule.
Yeah, Jumapili, yeah, sure.
Lakini safi, safi, sawa.
Au sio bana?
Sure.
Bwana, cha mwisho mafanikio yangu mengi makubwa ni maendeleo, eh? Maendeleo yangu mengi makubwa,
Ni mafanikio yako.
maendeleo yametokana na kusafiri kutoka, umeona, party kama vile hizi.
Leo.
Njoo kwa nia ya kukutana na watu ambao wanaweza kuwa potential kwenye maisha yako.
Juana na mtu.
Siku moja kuna rafiki yangu moja tu Abi, mtu wa Tanga,
Connection.
Yeah.
aliniwahi kuniambia kitu kimoja kwamba Msiri unafeli wapi bwana, unajua na Zingo.
Yeah.
Zingo leo katuletea hii hapa Bush Dinner Talk.
Bush dinner talk. Yeah, sure.
Lakini Zingo ni mastermind, ni master wa forex, biashara ambayo inawapa vijana wengi mkwanja.
Yeah, forex trading. Yeah.
Tutakuja kuongea naye siku nyingine.
Yeah, and then kipindi jambo refu sana Yeah.
Yani hilo ni jambo refu. Kwa hiyo Zingo ana vitu vingi ambavyo ukimsikiliza wewe
Vingi sana.
Yeah.
inawezekana usimuelewe kwa sasa hivi, lakini siku tukimleta katika engo nyingine unaweza kusema huyu jamaa kweli, na vijana wengi wamepitia kwenye mikono yake.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Niongeze kidogo hapo kwa Zingo.
Okay.
Ulivyosema na mambo mengi sana, hicho kitu ambacho nilikwambia nilikuwa amemuelezea client ni kitu tofauti kabisa na hivyo vitu ambavyo umevisema. Lakini ni kitu kimoja ambacho nikuambie majini element ya ugenius inatokana na nini?
Yeah, yeah. Yeah.
Kwanza memory, uwezo wa kuhifadhi vitu kichwani, lakini pia uwezo wa ku expand ulichokihifadhi ukakitoa.
Yeah. Uwezo wa kuhifadhi vitu kichwani. Yeah. Yeah, kudigest. Ukakitoa, yeah, sure. Very true, very true.
Umenielewa vizuri? Mimi naamini kitu kimoja.
Yeah.
Unajua mtu ambaye anaweza kudili na vitu vingi alafu vyote akavimaster.
Yeah. Yeah.
That's a very big mindset.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nafikiri Zingo ana uwezo mmoja, unaweza ukampa task ya kitu ambacho hajawahi kukifanya,
Yeah.
Na akakifanya.
Yeah, yeah.
lakini mfeed in alafu mwachie akiprocess akitoe out.
Yeah. Yeah. Akitoa. Na
Extraordinary.
Bana.
mimi niseme mko mnasema unatakiwa ujiombee fursa, si ndio?
Amazing.
Mkurugenzi wa Bongo FM, kama utafikiria kuna activities yoyote inahusiana na maudhui na unahitaji iweze kuzibwa zibwa ama kuanzishwa, basi usisite kutafuta uwezo wetu, kwa sababu tupo na sisi ni vijana ambao tuna support vya nyumbani, na hii ni redio ya nyumbani.
FM. Yeah. For sure.
Mimi hii naitaga BBC ya Bongo.
Ya Bongo, of course. Ndio hivyo yani.
Yeah. Yeah.
So naitaga ndo jinsi ilivyo.
Ndio jinsi ilivyo.
Lakini pia tofauti tu na director wa Bongo. Hii pia ni chama la wana.
Yeah.
Chama la wana pia tunahitaji madini mengi au vipi?
Chama la wana. Kwa hiyo
Yeah. Tupo.
Tunahitaji content nyingi.
unaweza kila ukawa na pop up tunafanya vitu.
Yeah. Bana, mimi naitwa Msiri
Yeah, yeah.
Mimi naitwa Raisi President Peace.
Brain. Tulikuwa na Zingo Macintosh au vipi bwana eh?
Yeah. Macintosh. Mimi jina langu sahihi naitwa Nicolaus Abisalum Kionde aka Zingo.
Mambo ni mengi.
Haina noma bwana. Wimbo mpya, ngoma ya Bosco Tone hii hapa tunafunga nayo au vipi? Tuchekiane wiki ijayo, tutakuwa na nani, tunaongelea nini? I hope masaa matatu Umeenjoy na umejifunza, si ndio bana? Chukua yale mazuri, yale mabaya tuachie sisi wenyewe na familia yetu, tutapambana nayo. Tuchekiane wiki ijayo. Msiri Brain ni follow Instagram. Nilisema nataja namba yangu ya simu. Namba yangu ni 0679664653. Narudia tena 0679664653. Kama hujaipata hiyo, iombe kwa mshikaji wako mwingine. Bado tuchekiane wiki ijayo. Follow Instagram Msiri Brain. I'm out.
Show ilikuwa kali sana.